Naitwa Daudi Riganda, ni meneja wa kanda wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania Kanda ya Kaskazini. Leo hii tumefanya mafunzo ya wajasiriamali wa chini na wakati hapa katika wilaya ya Mwanga, na lengo la mafunzo haya ilikuwa ni kuwaamsha au kuamsha wajasiriamali waliopo katika wilaya ya Mwanga kuzitumia fursa za uwekezaji na biashara zilizopo katika wilaya ya Mwanga, lakini pia katika mkoa wa Kilimanjaro. Kama mnavyojua, TIC inatekeleza jukumu hili kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997, ambapo tunatakiwa kituo cha uwekezaji kuenda hadi kwa wajasiriamali badala ya kujikita tu kwa wawekezaji, kwa sababu tunaamini wajasiriamali wakiandaliwa mapema, baada ya miaka michache ijayo ndio watakaokuwa wawekezaji wetu wa baadaye. Katika mafunzo haya tumeweza kuwajumuisha au kushirikiana na wadau wengine ambao ni SIDO, wadau wengine ni VETA, lakini tulikuwa na TRA, tulikuwa na halmashauri ya wilaya ya Mwanga, tulikuwa pia na watu kutoka Chamber of Commerce, lakini tulikuwa pia na wenzetu kutoka taasisi za fedha ambao ni mabenki ya CRDB, NMB pamoja na Azania. Tulikuwa pia na wenzetu kutoka NSSF na pia tulikuwa na wawakilishi au waratibu wa Baraza la Uwezeshaji la Taifa, Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi, ambao walikuwa na wanatoa elimu pia kuhusiana namna gani wajasiriamali wanaweza kufaidika na zile fursa za kiuchumi zilizopo katika wilaya ya Mwanga. Tunawashauri baada ya semina hii, baada ya mafunzo haya, wito wetu kwa wajasiriamali ni kuyazingatia yale yote, mafunzo yote yaliyotolewa kwa wajasiriamali. Tunaamini kwamba baada ya mafunzo haya wataweza kunufaika elimu walioipata, taarifa walizozipata, lakini pia jinsi ambavyo wameweza kutumia taasisi nyingine katika kupata elimu hizo. Ni matarajio yetu kwamba watanufaika sana. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba mafunzo haya wasiende kuyalalia, bali waende kuyaweka kivitendo, waende kuyafanya kivitendo ili waweze kusogea katika hatua nyingine.
Unaposema uchumi wa viwanda, unaotegemea wajenge viwanda ni wananchi. Kuna uwezekano kuwa na PPPP tunasema public private partnership, kwa maana ya kushirikiana na serikali, mwananchi na serikali. Kuna uwezekano mwananchi wa kawaida Mtanzania na nchi za nje, lakini kuna zile kama mmesikia vijana hapa katika semina leo, vijana wanaozalisha chaki wa Tanzania kabisa, na tuliowapa pesa ni sisi halmashauri yetu ya Mwanga. Kwa bado kuna uwezekano, lakini si watu wengi. Hawa vijana ukiangalia ni wadogo, lakini wamesoma zaidi. Lakini biashara kusoma kuna saidia, lakini wako wengine hawajasoma wanafanya biashara vizuri. Sasa wengi fursa hizi za kupata mikopo hawazijui, fursa na changamoto zilizopo hawazijui ili waweze kufanikiwa. Sasa hii semina au mafunzo ya leo ni kifungua macho. Kifungua macho zinaenda kumpa uhuru mwananchi sasa ambaye alikuwa amekaa anaona kama ni maigizo ya jukwani, wanasiasa wanaongelea kuhusu nchi ya viwanda, inakuwa tena sio maigizo, inakuwa ni mambo ambayo yanawezekana, yanatekelezeka. Kwa sababu TIC nayo ni sehemu ya serikali. DC mimi mwenyewe nimekuja leo ni sehemu ya serikali na ninaweka hamasa hiyo kwamba watu wachukue mikopo, watu wawekeze, watu walime, watu watafute fursa zilizopo Mwanga, tuziainishe waweze kuwekeza. Kwa hiyo hii semina inakuja kutuongezea nguvu katika kuhamasisha wananchi kuzidi kuamini katika dhana nzima ya uchumi wa viwanda. Na viwanda tumaanishi vikubwa tu kama alivyonavyo kina Bakhresa au alivyokuwa nao marehemu Mzee Mengi. Uchumi wa viwanda tunamaanisha hata viwanda vidogo. Kile cha chaki kilichopo hapa kwetu Mwanga, vijana wale ni wadogo na ni kiwanda kidogo, lakini wanafanya vizuri. Waliomba hela milioni 10 tu, kama mnaombaje milioni 10? Walikuwa tayari wameshaanza. Kaili ndogo, akasema kwa sababu nao ni watu tayari wana nidhamu ile ya kifedha. Wakasema tuchukue 10 tuone malipo yake na kwendaye. Kina vizuri tutakuja tena. Na wakija wale tunawapa moja na moja, wanafanya vizuri sana kwa mafanikio makubwa sana.
Kwa jina naitwa Joeli Nathan, wengi wanajua kwa jina la Nathan. Ni mjasiriamali mdogo, ni mwakilishi wa kikundi cha Uweza Chaki Production. Tunatengeneza chaki hapa Mwanga.
Sehemu fulani inaitwa Msangeni huko juu. Of course sisi kama kikundi cha chaki, of course kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba chaki zetu ni nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu. Hakuna chaki yoyote iliyoko mtaani ambayo inaweza kupambana na sisi. Hivyo basi sisi kama watu wazalishaji watengenezaji wa chaki tumepata faida kubwa sana ya mkutano mdogo wa leo kwa kupata fursa ya kukutana na wawezeshaji kutoka nyanja zote, of course branch mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia mambo ya leseni na vitu vyote hivyo mpaka fedha, hata hatimaye uzalishaji, alafu bado sio uzalishaji tu, mpaka masoko. Of course changamoto nyingi sasa hivi ninazozipata katika uzalishaji wa chaki ni soko, masoko. Masoko yana utaratibu wake wa kiserikali, ambapo kwa sasa nilichelewa kwa ajili ya mambo ya kupata kibali cha JIPSA, cha kupata ile inaitwa Kiswahili wanaita kibali cha JIPSA, Kiswahili wanaita kuwa mzabuni. Hivyo basi imenisumbua kidogo, lakini naanza kuuza kwa uchache hivyo hivyo na biashara inaendelea, na matarajio pia kutoka hata nje hapa ya mkoa na nini, kwa sababu uzalishaji wangu ni mkubwa. Ndio
Nini maombi yako kwa serikali?
Maombi yangu kwa serikali kwa kweli ni kunisaidia kupata eneo kubwa, maana eneo ninalotumia sasa hivi ni dogo, na kunirahisishia uwezekano wa kupata masoko kwa serikali zaidi, kwamba kama ikiwezekana chaki zote zina, of course hiyo ni jukumu langu kwamba nifanye market penetration kiasi kwamba chaki zingine zote zile zisiingie hapa, za kwangu tu ndio zitumike. Kwa sababu hiyo ndio maono yangu.
Kwa majina naitwa Amiri Miraji Mshana, ni mjasiriamali katika sekta ya mifugo. Mimi nimewakilisha kikundi cha Kiwango kutoka Usangi. Kiwango ni kikundi cha wajasiriamali wa ngozi kwa kuchakata ngozi na kutengeneza bidhaa za ngozi kwa kutumia njia ya asili. Tunachakata ngozi kwa kutumia miti aina ya miwati. Wilaya ya Mwanga ina fursa nyingi ya kuwa na mifugo mingi na ina miwati mingi kwa ajili ya kutengeneza product ya kuchakata ngozi. Hivyo kikundi hiki kimejikita kwenye kuchakata ngozi na kutengeneza bidhaa. Tunashukuru kupata fursa hii ya kushiriki katika warsha hii iliyoandaliwa na TIC. Kwanza imetujengea uwezo wa kujua kwamba sisi kama wajasiriamali wadogo hatupaswi kuwa wajasiriamali wadogo, tunatakiwa tupanuke tuende katika na uchumi wa kati. Pia naweza kuiomba na kuishauri serikali kutuangalia sisi wajasiriamali wadogo kwa kuweza kutupatia mafunzo mbalimbali na kutuletea fursa nyingi ili tuweze kuinuka na kunyanyuka kiuchumi. Katika shughuli zetu kwenye kikundi tunajihusisha na uchakataji na kutengeneza bidhaa kama hizi za sendo. Bidhaa hii imetengenezwa kwa ngozi iliyochakatwa kwa njia ya asili. Hii ngozi haijatoka kiwandani, imetengenezwa kwa njia ya asili. Hivyo tukipata fursa ya kupata mashine nzuri za kuweza kuchakata kwa kutumia umeme, tunaweza kuchakata ngozi nyingi na kutengeneza bidhaa nyingi na kuweza kutoa ajira kwa vijana, hasa tumelenga vijana na kina mama, ili kunyanyua kipato cha mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.